Oh, si unajikuta Anodi eh? Unajikuta John Cena au sio? Sasa sikiliza. Oh, hii namba kama namba. Sasa sikiliza. Nyewe unajikuta Maanodi, Anodi, Sosi, John Cena nani, Sosinega. Oh, mimi ndo Rambo. Mimi ndo Rambo nitakuja kuwafanya vibaya mimi. Yaani kiwakamata moja moja mimi na unanichukuliaje nyewe kwa babake? Oh. Babake. Oh. Mimi nakusubiria hapa hapa. Sichomoke mpaka uondoke hapo ndani kwa babake. Unajikuta wewe mwamba. Unaongea sana. Wewe Mama Amina au sio? Wewe unajikuta Mama Amina? Kwa babake. Hem, toka huko, toka kwa babake. Sasa sikiliza. Sitoki hapa nje mpaka utoke kwa babake. Ola. Unajua sister yangu mimi ananiuma kinoma, sister yangu ananiuma nyewe mjui tu. Hapo mnakuja mnatamba kabisa hapo, mtu tatu mnatamba hapo mbele yangu hapo, mnajikuta nyewe marambo au sio? Mnajikuta nyewe nani hasa? Mnajikuta nani nyewe? Sikiliza. Oh, nyewe mnanichukulia baridi. Yaani nyewe mnajiona la Anodi Rambo. Mimi ndo Sosiniga sasa kama mjui. Oh, nikikamata mmoja mmoja tu. Nyie hali yangu kwa babake.
Yaani huyu mbwa huyu, yaani mtu mmoja aliumiza sisi watu wawili. Aka Mungu, ipo siku atakuja kuyakanyaga. Mbavu kabisa. Yaani kweli sisi tunaji 32 alafu tunakimbizana na mtu mmoja kweli? Ila baridi. Ipo siku ataingia katika komela zangu. Ili swali nitalimaliza mimi mwenyewe bila kuona stangu. Manjunju. Ah.
Ndugu yangu ndio kukimbiza mpaka kuvua shati.
Yeah. Hivyo lakini kweli. Yaani lile mbilinge mbilinge pale mimi nakumbuka hata shati langu sikumbuka hata nimelitupa wapi. Alafu Kanjunju mimi ni sisi nishakukataa wewe, nimekuacha kwenda ndugu yako. Kitu gani ambacho unanifuata mpaka tena magetoni? Wewe unataka nini kwangu wewe?
Bwana, mimi siwezi kurudi kule kwa kakaangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Siku zote unaambiwa damu ni nzito kuliko maji. Ukienda na kakako ukazungumza naye atakuelewa. Tembea bwana Kanjunju. Wewe vipi bwana?
Bwana, mimi sitaki kwenda huko.
Kwa hiyo unatakaje?
Na kwanzia leo nakaa hapa hapa.
Ili iweje?
Uelewi au? Twende basi.
Wewe mbona atakunilainisha wewe?
Hamna, sio hivyo, tunajua tokea wiki ile kule imeisha hapo. Jana mimi.
Kwa hiyo unataka nikashenyete? Wewe, ila sikiza nikwambie kitu. Umeona ile jicho ile? Ile jicho ndani lina wadudu. Siku nje kuchauke mimi mashetani yangu, nitakuja nimkate kichwa ndugu yako afu nikeke magetoni.
Basi bwana.
Siku utakuja nini?
Sawa, twende ndani basi na wewe.
Nikashenyete. Wewe.
Yaani Simba bana, ili goli la kupewa, ila sema nani, Lazimeni huyu kanifurahisha sana. Da, japokuwa mimi mwana Simba lakini goli la kupewa hili.
Oa. Oa vipi hapo?
Oh brother fresh mwanangu.
Shoka leo vipi?
Naona ile umewaka nini mwanangu eh?
Da. Oh, nyama mwanangu, nigongee mwanangu. Da.
Ah.
Bana karibu tupo mwanangu maskani.
Wasema nini?
Eh.
Oh, mwanangu kuna machiziboti wale. Kuna mmoja hivi cha upepo, kuna jamaa mwingine mfupi mfupi ile kifupi nyundo mwanangu.
Da.
Oh, ananiumiza akili mwanangu. Wewe acha tu. Oh. Leo wakati mimi natoka kule mwanangu nilipokutana wakati mnasema ngoja niwapate mtani kwao mwanangu. Nafika njiani mwanangu nakuta wajamaa ile ile mwanangu kama komando mwanangu ukabeba nyundo, si ukabeba nini wewe gogo si nini.
Ah. Da. Sasa blaza mkubwa imekuwaje sasa?
Oa, wananifuata wapi?
Da.
Mtaani. Nilipokutana nao mwanangu nilitaka niue. Yaani mwanangu sasa hivi usingeniona hapo ungenikuta mimi nipo mbele kwani ungesikia mwanao nipo jela. Unaona? Mimi nitaka niue kabisa. Ila tu bahati yao jamaa kakimbia. Ila inaniuma sana mwanangu.
Sema nini? Sema nini blaza? Huwa najikuta wao 32. Hii moja kama moja. Yaani hapo utaila mwanzo mwisho. Sikiliza, mimi nakuaminia. Malizana nao. Hawasumbui watoto wadogo. Hii 45. Yaani moja kama Sasa blaza kwani anafeli?
Moja kama moja mwanangu hii namba hii.
Ah, wale.
Sasa sikiliza. Mimi sasa hivi akinusu, yani nikimkosa kosa mwanangu na mbaka mmoja mwanangu. Sasa sikiliza, mimi nimekuja kuongeza stimu hapa. Hapa mimi nirudi maskani kafanyaje? Nikachukulie pale maomboi sawa. Hapa mimi narudi au vipi?
Baridi. Sema nini? Wewe kaishi nao, mchonyi ulimnyoli malizia.
Eh. Baridi mwanangu.
Wasema nini usisahau moja kama moja kama moja. Watoto wadogo wasumbui wale.
Sasa sikiliza, mimi naingia hivyo au vipi?
Ndio.
Baridi mwanangu.
Ngoja mimi niendelee kuwasapuka kidogo hapo mwanangu.
Baridi mwanangu.
Sasa hivi mjumbe.
Salama, karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Mjumbe, mimi na matatizo. Kuna bwana mmoja hivi anaitwa Mwaka, yule mwenye midevu midevu hivi. Ehe, nilimwazima hela yangu mimi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kunikimbia, afu na tulikubaliana makubaliano wiki 2. Sasa huu ni mwezi mzima, nikikutana naye ananikimbia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona sio vizuri niyafikishe kwako wewe mjumbe.
Sawa. Sasa dhumuni lako wewe unahitaji tumuite Mwaka ili tuzungumze naye ili swala hapa hapa, ama unahitaji labda nikupe barua ili kwa ajili ya kwenda mbele zaidi?
Ah, mimi nachotaka tumuite, nipe barua ya wito tumuite ili tuweze kuongea kabla hatujafika mbali.
Sawa. Sasa nikuahidi kitu kimoja. Hapa mimi kuna sehemu nataka kuelekea mara moja na kikao cha chama huko. Baada ya nitakaporudi huko nitafika nyumbani kwake Mwaka. Sawa?
Sawa.
Nitamwambia kesho saa 10 aje hapa. Kwa hiyo na wewe kesho saa 10 njoo hapa tuje tulizungumze swala lenu tuangalie linaishia wapi. Basi hamna shida.
Haya mjumbe, mimi nikutakie mchana mwema.
Sawa, si karibu sana binti.
Haya, asante mjumbe.
Haya, sawa.
Ah, haya.
Ila usisahau tu hela ya wanasemaga ya jamvi 5,000 tu.
Haya bana mjumbe, nawe.
Haya, sawa. Karibuni jamani.
Asante.
Asante sana.
Karibuni sana.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Ah, kwema kidogo lakini sio sana.
Mjumbe, bila kupoteza muda, sisi tumekuja raia wako, tuna shida.
Shida gani?
Shida bana iko hivi. Umeona mimi? Umeona binti? Na bwana mimi ni ndugu yangu. Bwana Stano. Tumekuja hapa kaka yake hapa sasa tuletea ugegeai mjumbe. Yaani yeye hataki mimi niwe na mapenzi na huyu ndugu yake. Imefika kipindi sisi mjumbe, mimi kinachoniuzi mimi na ndugu yangu kaka yake sisi, yani sisi wanaume wenzie sisi. Sisi mjumbe mimi kuta mimi kitobo mimi. Kabisa mwanaume ambaye mimi najua mimi nimekamilika. Mimi na huyu ndugu yangu sisi wakuta sisi kitobo. Ukiachana na hilo mjumbe, mimi amenisikia panga na ndugu yangu anatufukuza kwa sababu tu ya mapenzi dada yake.
Bwana hili swala basi sisi mjumbe watu tumekuja kwako. Hebu jaribu kuzungumza naye kwanza huyu bwana.
Basi sikia, kwanza mimi ndo mtendeo. Mjumbe, mimi nimekuja hapa kwa sababu kakaangu mimi anataka kunioa, yani anataka nifanye mimi ndo mke wake sasa. Yeye kwake bange ndo chai, bange ndo chakula cha usiku ndo cha mchana. Alafu ndo chanzo cha kufanya amfuate huyu aanze kumpiga mapanga akamkimbiza na huyu hapa, yani huyu shida tu mimi niwe mke wake. Nilivyomkatalia ndo kaanza kunikimbiza nyumbani.
Ah, kwanza sikiza mjumbe. Acha ya huyu kusema si kaka namtaka. Siku hiyo huyu kaja nyumbani katukuta pale. Akatuambia kwamba kakake anamtaka kimapenzi. Sisi na ndugu yangu tukaamua kunyanyuka tukaongea naye yule bwana. Na yule bwana tulikutana naye njiani. Kiukweli bwana kukutana naye njiani alikuwa anapanga. Mjumbe, hamna roho baki pale. Yaani tulitawanyika, maana alikuwa anapanga kuna mabange. Sasa bahati mbaya kaniungia mimi. Mjumbe, nilikimbia, nilitoka spidi zaidi ya kipanga. Pona pona yangu mjumbe na usalama wangu kuingia kwenye nyumba ya watu. La sivyo mjumbe kuingia kwenye nyumba ya watu, mimi angenipiga panga na mimi ningekufa. Yaani ungesikia tu bwana Jafet kaja kukamatwa na defender na mimi nimekufa. Kiukweli yule bwana kaongee naye bana.
Kwa hiyo yani nahitaji kuelewa kitu kimoja. Kwa hiyo wewe kaka yako anakutaka wewe kimapenzi.
Yaani sio kimapenzi tu, anataka anioe kabisa, yani niwe mke wake sasa.
Ah, unajua sio kama nacheka. I say, ina maana yule kijana ndo ameharibika kiasi hiki.
Tatizo lake ndo vijana sijui na sijui sasa na mimi sio 45.
Sawa. Mimi nashukuru na nimewaelewa vizuri. Nachoweza kuzungumza mimi ni kitu kimoja. Ninachoomba kwamba mimi ninaomba kwanza nizungumze naye huyo bwana Jafet kwa sababu namfahamu, ila sikujua kama sasa hivi amefikia huko. Mmenikuta naongea na simu hapa, nilikuwa natoka kuna kikao cha chama naenda huko mara moja. Nikirudi huko nitamtafuta nizungumze naye. Sawa? Ili yani ikiwezekana nizungumze naye kama mwanangu, kama jirani yangu, kama ndugu yangu katika swala hili, na nimuelekeze kwamba huyu ni dada yake, haiwezi kuwa hivyo. Labda kinachotakiwa kama wewe hujafuata taratibu za kumtaka dada yake, basi ufuate taratibu sahihi, ufuate nyendo zote taratibu, kwa maana ujitambulishe, utoe barua na umuoe kabisa, sawa, maisha mengine yaendelee. Ila kama atakuwa sio muelewa na hivyo vitisho vyake na vitu vingine vitakavyoendelea, sasa hapo serikali itafanya majukumu yake ama itafuata mkondo.
Mimi hapa mimi sijakupinga mjumbe, uko sahihi. Ubaya ubwela.
Basi sawa, mimi nawashukuru sana na nimewaelewa, ila kwa muda huu kama nilivyosema, kwa sababu nina kikao cha chama nakwenda, nikirudi huko nitamtafuta huyo bwana Jafet, nitazungumza naye. Majibu yote itakavyokuwa, kesho mtayapata majibu yaliyokuwa sahihi, kwamba je, yeye mwenyewe amekiri, amekuaje kuaje na vipi, au kama amekataa, basi tuangalie serikali ichukue sheria yake. Basi sawa, mimi nafikiri kama nilivyowaambia ndugu zangu, kesho mapema tu mtapata majibu ya nini kitakachoendelea.
Ile mjumbe mimi nakubali ipingwi, watu ondokeni. Hii ndio ninavyotakiwa.
Basi mjumbe, sisi tunashukuru bana. Ongea naye yule bwana yule.
Sawa, karibuni sana, wala usijali, karibuni sana. Odi. Odi.
Nani?
Mimi hapa mjumbe.
Heshima yako mjumbe.
Asante, nimeipokea. Sasa mimi sio mkaaji sana, nimekuja kwa sababu jana walikuja vijana wawili pale nyumbani. Alikuja bwana Stallone na Maspana. Walichodai ni kwamba wewe unawatishia maisha.
Ah. Kwa hiyo umekuja kunisomea kesi ama vipi?
Mimi sijakuja kukusomea kesi. Walivyokuja wao walisema kwamba lengo lao ni wape barua ili waende polisi. Mimi nikasema hilo swala sio zuri na haliwezekani, lazima nikuite kama mjumbe tuyasuluhishe hili swala likae sawa.
Lakini pia nikuelekeze kwamba swala la kuwakimbiza kimbiza watu kuwatishia maisha sio sahihi. Alafu la pili, hata walikuja pia na dada yako. Dada yako anadai kwamba wewe unataka kumuoa dada yako. Wewe uliona wapi swala hili?
Oa mjumbe. Naona mnaungana kuniletea dharau au vipi? Mimi yule mnempambania yule sister yangu. Na yule sister yangu mimi ndo nayemjua zaidi. Nimeishi naye tangia mdogo mpaka sasa hivi. Alafu wale wanakuja wanatoka huko, kuna yule kifupi nyundo yule pamoja na yule mwenzie cha upepo wale. Si ndio wao wanasemea hao? Sasa kambieni hivi, mimi sifagilii mtu yoyote.
Nisikiliza nikwambie. Fanya utakachokifanya, lakini serikali ina mkono mrefu. Hakuna utakapoweza kukimbia au kujificha serikali ikashindwa kukukamata.
Sasa sikiliza mjumbe, nikupangilie au sio? Mgulo kuleta hapa, huo ndio kutoe, sawa? Mimi naona we mwenyewe unaungana na wale vitobo wengine wale unakuja kuniletea dharau au vipi? Kwa kama vipi unaweza ukatembea mjumbe.
Naona kijana, hizo bangi sijui na mabangi unayovuta hayo yanakupeleka mbio. Yaani yanakupeleka mbio ndugu yangu. Sawa? Mimi naondoka, lakini nakupa tu ili nionye. Ukirudia jua utakachokuja kukutana nacho.
Oa mjumbe.
Utagundua kwamba serikali ipo au haipo.
Oa tembea mjumbe, au vipi?
Oa sasa sikiliza. Oa nikikuona hapa tena utakuja kuniona mimi mbaya. Mimi sitanii wala sifagilii mambo ya serikali. Serikali ndo nini? Serikali ndo mimi mwenyewe.
Sasa mimi nitakapokuja kukutana na mtu, oa wote nitawaleta hapa, nitakuwa naingia na ndani na mmoja mmoja au vipi? Oa vipi hapo? Wamletea shobo au vipi? Mnakuwa wachumba eh? Sasa ngoja. Mimi sasa hivi naingia ndani, natoka na nenda maskani kwangu. Natulia kidogo, naanza kumtafuta mmoja mmoja. Oa, mtakaye mpata. Oa, halali yangu.
Oa wewe, oa wewe mrembo, oa wewe tulia hapo wewe dogo.
Oa nini babu?
Sikia.
Nasemaje?
Sisi tumekuja hapa tuja kufuata wewe, sisi tumemfuata Jafet. Huyo kitabu mwenza Jafet yuko wapi?
Sema wewe Jafet yuko wapi? Hapo sasa nikwambie. Yaani ujue ule mjani ule unawachanganya. Yaani mkivuta pale kwenye kijiwe chenu hivi, mnajifanya yaani dunia yote inakuwa ya kwenu.
Sikiliza wewe chura. Usipende kuingilia ugomvi ambao kuhusu, hatuna shida naye, tuna shida na kitabu mwenza Jafet. Yuko wapi?
Oa, sikilizeni nyie wachumba, yani kabla mjafikia kwa Jafeti, naonyesha mimi ngosha boy, naonyesha mwenyewe wenyewe. Wewe mnasemaje?
Ah, bora tuende.
Unasemaje?
Nyewe mnanijua eh?
Oa.
No. Oh, mnanijua?